صلى الإله العظيم على المصطفى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Leo hii insha Allah tutachukua taarif aqalliya muslima. Aqalliya muslima, wale wachache katika Uislamu, yaani jamii iliyo chache ambao ni jamii ya Kiislamu iliyo chache kati ya jamii kubwa isiyokuwa ya Kiislamu. Kwanza kabisa tukizungumzia katika kamusi za kilugha ni kuwa aqalliya muslima katika lugha khilafu al-aktharia, ni kinyume na wale wengi. Haya maneno utayakuta katika Ibn Mandhur katika Lisani al-Arab ya Ibn Mandhur al-Ifriqi, na asli ya neno ya aqalliya manake ni nadra na upungufu. Na upungufu hapa wanamaanisha kuwa ni uchache katika idadi, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wadhkuru idh kuntum qalilan fakaththarakum, kumbukeni nyinyi Waislamu mlipokuwa wachache na akawafanya muwe wengi. Na wengine wakasema kuwa ni mambo vigezo kadhaa. Kwa mfano wale watu ambao wana uhusiano wa kilugha na kidini na kijinsia, ambao wanaishi na watu wengine ambao sio katika lugha zao, sio katika shaab taifa lao, wala sio katika kabila lao, ama sio katika familia yao, ambao wako mbali na watu wao. Na kifikhi, wanazuoni wa fiqhi wamekhtalifiana. Je, waliochache katika Uislamu ni watu gani? Baadhi wakasema kuwa kama vile Ibn Mandhur alivyosema katika lugha ni kuwa watakuwa ni wale watu ambao ni wachache kimipaka. Naam, mipaka ipi? Mipaka ya nchi na mipaka ya wingi wa wale walio katika ile nchi. Wakasema kuwa ima wao ni wachache, dini ya Kiislamu ni wachache, dini zingine ni wengi, madhehebu halisi ya Kiislamu tofauti na madhehebu mengine walio wengi katika wasiokuwa hapo, ama al-irq, asili ya kidamu na lugha. Tumeangalia ni dini, madhehebu, asili ya kilugha, asili ya kidamu, yani kitaifa ama kikabila, na lugha zao. Hiyo ni tofauti. Hivi vitu vinne ndio mtu anakuwa ni akalia muslima. Na baadhi wengine wakasema hapana, hatuwezi kusema kuwa hawa bora ni Waislamu waliochache, kwa hivyo watakuwa ni kuwa hawa ni wachache. La, mfano wake wakatoa mfano wa China, ni wengi, lakini Waislamu miongoni mwao pia ni wengi zaidi ya baadhi ya nchi ambazo ni 100% ni Waislamu. Kwa mfano ukienda katika India unakuta kuwa kuna mamilioni, miat malayin, mamia ya mamilioni ya Waislamu, lakini ukirudi Arabuni unakuta kuwa je, ni Waarabu wangapi walioko katika Saudia? Kwa mfano unakuta Saudia ni Waislamu 100%, lakini wao ukiwakusanya wote wa Saudi labda wanaweza kuwa milioni 20, 25, 30, tofauti na milioni ya Wahindi ambao ni milioni 100 na milioni ya Wachina ambao ni milioni 100 na, lakini wale wanakuwa ni wachache kulingana wasiokuwa Waislamu katika nchi zao. Kwa hivyo wakasema kuwa hapana, hatufai kuwaita akalia muslima, bali tunaweza kusema kuwa ni Waislamu wanaoishi katika nchi ambayo wanaishi na watu ambao sio Waislamu kwa wingi. Kwa hivyo sio wachache. Ukiangalia wao na Wasaudi, ukiangalia wao na Waomani, ukiangalia wao na Wakuwaiti, unakuta kuwa wao ni wengi zaidi ya wao Wakuwaiti. Kwa hivyo Baadhi ya ulama wameangalia idadi ya wale Waislamu, lakini wengine katika ile kauli ya kwanza wameangalia asilimia. Pamoja kwa wao ni idadi kubwa, lakini je, katika wanaoishi nao wao wanashakil asilimia ngapi kwa asilimia ngapi? Jambo la pili ambalo tunataka kuangalia ni khasais al-aqalliya al-muslima, sifa ambazo zinapambanua wale Waislamu ambao ni wachache wanaoishi katika wasiokuwa Waislamu, tofauti yao ni ipi na kati ya Waislamu walio wengi katika nchi yao wanaoishi Waislamu kwa Waislamu. Kwanza tunakuta kuwa muhawalat al-hafadh ala al-huwiya al-islamia, tunapata kuwa wale walio wachache katika Uislamu wanaoishi katika daula ya kikafiri ama wanaoishi katika jamii ambao sio Waislamu, wanataka sana, wanakuwa wanataka kujitambulisha na watambulike kama Waislamu wa kawaida na kushikana na dini. Ni kuwa mshikamano na wao wana dini ni kukubwa zaidi ya mshikamano ya wale ambao wamezaliwa katika nchi za Kiislamu. Mfano wake ukiangalia katika sehemu za Burma, ukiangalia katika sehemu kama hizi zetu Kenya, Tanzania, Uganda, utakuta kuwa Waislamu wanataka sana kufuatilia dini yao na Waislamu wanapenda sana kutambulika kama Waislamu. Na jambo lingine ambayo inapata Waislamu wachache katika nchi zingine ni jambo la pili ambalo tunaona katika khususia, katika mambo hasa ni atahmish asiyasi, ni kuwekwa kando kisiasa, ama wengine wanajivua wenyewe na wengine wanawekwa kunyanyaswa na kuwekwa kando kisiasa na wakanyanyaswa haki zao katika wasiokuwa Waislamu wanachukulia haki zao. Unakuta kuwa wengi katika nchi nyingi zingine ambazo wengi wasiokuwa Waislamu wanazuia watu hata kuingia katika sehemu za bunge. Unakuta kuwa kwa sababu kigezo ya kidini mtu anakatazwa katika cheo fulani ama akatazwe mambo tofauti tofauti ya kisiasa. Kisha jambo la tatu unakuta kuwa Waislamu mara nyingi wanajibagua wakaishi sehemu fulani kwa sababu ya kujihifadhi, ima kijamii. Naam, kwa sababu gani? Kwa sababu ya kujiepusha na ihtikakat, mizozo na wale watu ambao ni dini zingine. Unakuta kwa Waislamu wamejiweka kando na wakawa na fikra zao, wakawa na dini yao, na hasa katika ile nchi ambazo ni wabaguzi na wana uadui na Waislamu, unakuta kwa Waislamu hujiweka kando, wakawa ni kama kwamba wamewekwa kando kisiasa, yani mahali pa kuishi na mengineyo. Na jambo la nne ni khasais al-iqtisadiyya wal-ijtimaiya. Katika kijamii unakuta kuwa jambo ambalo wamepambanuka wakawa kando, wakawa na hususia, wako na mambo yao hasa hasa Waislamu ni katika kijamii, ni kuwa utakuta kuwa Waislamu huozana wao kwa wao, wakawa wamefungika. Utakuta katika jamii moja hawa ni wazungu, hawa ni Wahindi, hawa ni Waafrika, hawa ni Wachina wa Kiislamu, wako sehemu ambayo sio kwao. Kwa mfano kama uzunguni, utakuta kuwa huyu na huyu na huyu wakiwa wako pamoja, unakuta kuwa wamewezeshana. Huyu Mwafrika ameoa Muhindi Muislamu, huyu Muhindi ameoa Mwarabu Muislamu, huyu Mwarabu ameoa Mwafrika Muislamu. Unakuta kuwa wao huozana kwa sababu ya dini, wakawa wamefungika kijamii ya Kiislamu. Na vile vile wanafungika kiiktisadi, kiuchumi. Unakuta kuwa ni watu ambao mara nyingi hawana kazi ya hali ya juu, masomo ya hali ya juu, wakawa wanaweza kuwa na pesa nyingi, ni kuwa wanakuwa na vitu vichache, ambapo wanakuwa na zile biashara ambazo ndogo ndogo, wakapeleka maisha yao ya kawaida.
Na katika khasais thakafia, katika vitu ambavyo akalia muslima waliochache katika Uislamu wanaweza kubaguliwa kithakafa, kielimu, unakuta kuwa ikifika sehemu fulani, zama fulani, ni kuwa huyu aliyefaulu ni nani? Ni jina fulani, anabaguliwa, hawezi kwenda university. Na hasa katika zama zilizopita hizo, unakuta kuwa Muislamu hawezi kuwa waziri, Muislamu hawezi kuwa kadhaa, hawezi kuchanuka Kiislamu. Unakuta kuwa watoto wengi wa Kiislamu walikuwa hawasio wasomi. Na jambo lingine ambalo tunaingilia ni jambo la tatu, naam, asbabu nasha aqalliya almuslima, visababu vya kuanzilika kwa jamii ya walio wachache katika Uislamu. Jambo la kwanza, i'tinaqul Islam. Unaona hapo utakuta kuwa ni kusilimu. Wanaweza kuwa ni wenyeji katika nchi yao, walikuwa sio Waislamu, na huku kuingia katika Uislamu, ima kuna juhudi ya ulama wa Kiislamu wameingia katika wasiokuwa Waislamu, wakalingania katika Uislamu, wakasilimu, wakaanzisha jamii ya Kiislamu. Ama jambo lingine ni kuwa mtu anaweza kuwa ametoka katika jamii isiyokuwa Waislamu, wakaja katika sehemu ya pili ni asiyaha walhijra, amehamia katika nchi za Kiislamu, akaona uzuri wa Uislamu na kaishi katika hii hijra. Sehemu ya pili ni kuwa ima mtu amekuwa ni Muislamu akahama kutoka katika nchi ya Kiislamu akaenda nchi isiyokuwa ya Kiislamu, akaishi, akaanzisha jamii ya Kiislamu na familia ya Kiislamu, akaja na wengine wakasilimu pale kwake. Na jambo la tatu ni dhaaf daula muslima, ni kudhoofika kwa nchi ya Kiislamu ambapo Waislamu wamevamiwa, vita vimekuwa katika nchi za Kiislamu, nchi inaweka watu wanakuwa ni maskini, mafakiri, watu wakawa wanahama ili kwenda katika nchi za kimagharibi ama nchi zingine tofauti ambazo sizo za Kiislamu, na wakapata maisha mazuri, wakaishi, wakapata haki zao, wakaingia mpaka kwenye bunge, wakaingia senate, wakapata mali, wakafanya biashara, wakaona kuwa ni afadhali huku katika nchi ambazo sizo za Kiislamu, Waislamu hawako wengi, lakini tunapata haki zetu alhamdulillah, na tukawa tunaishi kawaida. Na kuna sababu za kisasa ambazo zinafanya watu wakafanya nini? Wakawa Waislamu. Jambo la kisasa ambalo linafanya mtu akawa Muislamu ni kuwa kuna juhudi za ulama ambao wanafanya da'wa katika social media. Kuna watu ambao wanafanya da'wa katika hiwar, mijadala na mihadhara kati ya wasiokuwa Waislamu na Waislamu, naam, mpaka watu wakawa wamesilimu na wakaingia katika Uislamu, ima kwa sababu ya siaha. Katika hii saa zingine ni kuwa watu wameenda kwenye utalii, wakatalii na wakawa ni Waislamu, wakaingia katika Uislamu. Alafu kuna sababu za kisasa ambazo kwa mfano atahjir alqasri wanuzuh, ni kuwa watu wanahamishwa kilazima. Naam, wanahamishwa kilazima na wakawa wanahama nchi zao kwa sababu ya fujo na wakapelekwa kwingine. Na sababu ya tatu alistiqtab wa da'wa litawtin wa tajnis. Naam, kuna watu ambao alistiqtab wanaitwa wakapewa green card kama vile Amerika inavyofanya, ni kuwa tunahitaji watu kadhaa ambao wanaweza kuwa katika nchi yetu wakafanya kazi na sisi na kadhaa. Watu wakapewa kadi ya kijani wakaingia wakapewa wananchi na atajnis, na wakawa katika jinsia ya kwa mfano Kimarekani, jinsia za ki-UK, Jinsia za Kiaustralia. Waislamu wakaenda kwa sababu ya kufanya nini? Kupata kazi na kutafuta maisha. Naam, kama vile watu walivyoingia katika sehemu ya Germany mwaka 2009, ni kuwa ilitaka watu kama 4,102,000 naam na 400. Na kuna juhudi ambazo zingine ni juhudi za kidawa. Jambo lingine ni juhudi ambazo Waislamu wanafanya katika dawa. Mwisho tunataka kuangalia idadi gani akalia muslima, wale wanaoishi katika wasiokuwa Waislamu, vipi idadi yao na kihesabu, na kwa mfano katika nchi ipi na nchi zipi ambazo kuna Waislamu kiasi gani na kadhaa wanaoishi katika sehemu. Kwanza, wakati watafiti wengine wanautafiti jambo hili la Waislamu waliochache, wanakuta kuwa karibu ya thuluthi moja katika idadi ya Waislamu wote ulimwenguni, naam, wanakuwa ni Waislamu. Na wengine wanasema kwa idadi ya kihakika ya Waislamu ambao wanaishi katika moyo wa ulimwengu, yani katikati ya ulimwengu, na wengine wakawa kando kando ya ulimwengu ambao wana nini, wanafinika Uislamu, ni Waislamu wachache. Yani kuwa Waislamu wako wengi katikati ya ulimwengu, manake katika Mashariki ya Kati, kisha huku kando kando kuna jamii tofauti tofauti ambazo ni za Kiislamu inapatikana katika magharibi, katika Alqara Arabia, katika bara la Europa wanapatikana, na katikati pia wanapatikana, na hata ukiangalia Amerika ya Kaskazini na Australia, na inajulikana kuwa ni watu ambao ni mamilioni na mamilioni ambao wanazidi 10, naam, na idadi yao kila siku inaongezeka, na idadi yao kila siku inaongezeka katika sehemu tofauti tofauti katika ulimwengu. Jambo la kwanza hili linarudi kuwa hatuwezi kuwajua hasa, lakini ni kama kubahatisha, kwa sababu kuna sababu nyingi ya kutoa dhibiti. Kwa mfano, jambo la kwanza ni kuwa kuna baadhi za nchi ambao Waislamu wachache wanaishi ndani yao na wao sio Waislamu, hawapendi sana kutoa takwimu hasa na idadi kamili ya Waislamu wanaoishi zile sehemu, ima kwa sababu ya kuogopa kisiasa, wakaona kuwa Waislamu washakuwa wengi na huenda zile serikali zao zikawa zitawaliwa na Waislamu. Ima wengine wanasema kuwa hawawezi kutoa takwimu kamili. Kwa mfano, ukiangalia watu wa Nigeria baada ya kupata uhuru mwaka 1962, walijaribu kila kikundi cha kidini ili iweze kupiga maradufu ya idadi ya wale watu ambao wako katika hiyo dini ili wawashinde nini Uislamu, ili Uislamu iwe iko chini na zile dini zingine ziko juu. Pamoja na kuwa sisi tunajua kuwa Nigeria ndio ina Waislamu wengi zaidi. Nigeria Waislamu wako wengi zaidi ya wasiokuwa Waislamu, lakini dini zingine zinataka kuonyesha kuwa Waislamu ni wachache na wao wako wengi. Jambo la pili, kuna baadhi ya Waislamu ambao wana hofu katika roho kusema kuwa yeye ni Muislamu. Utakuta hata katika wachezaji maarufu unakuta kuwa mtu anajiita Frederick kwa mfano, anajiita jina la ambalo si la Kiislamu, na wanaogopea kujitambulisha kama Waislamu. Kwa hivyo hii ni jambo la kuficha jina la Kiislamu na kitambulisho cha Kiislamu Inafanya baadhi ya watu wanahesabika kama kwamba sio Waislamu, kumbe ni Waislamu. Jambo la tatu, daula nyingi sana zinakataa kutoa takwimu ya idadi ya wanaoishi katika nchi yao kwa sababu ya wanasema kuwa sisi hatuangalii misingi ya kidini, sisi tunaangalia wananchi ni wangapi, wala hatutaki kuzungumzia mambo ya nini, mambo ya dini, kwa sababu huenda ikaleta tetesi za kidini na ubaguzi na ikaleta uadui katika makundi ya makabila ama makundi katika taifa hili. Na ukiangalia kwa mfano, Amerika imewahi kutoa jambo ambalo sadikisha jambo hili katika kanuni walioweka katika mwaka wa 1976 ambao inaharamisha kulazimisha mtu kutamka wazi kuwa yeye yuko katika dini gani. Yaani Mwamerika si lazima kuambia kuwa mimi ni Muislamu ama mimi ni mpagani ama mimi ni Mkristo ama mimi ni Myahudi. Ni kuwa si lazima na ni haramu kulazimisha mtu kukutambulisha kuwa yeye ni dini gani. Kwa hivyo ina maana kuwa mtu ana uhuru wa kusema kuwa yeye si Muislamu ama kadhaa. Naam. Lakini unakuta kuwa jambo la nne ni kuwa kuna mapingano mbalimbali na kuna upinzani mbalimbali ambao ukikuta kuwa je, takwimu ya kidini ikianza kupigwa utakuta huyu atasema kuwa Waislamu katika Kenya wako 35 katika 100, mara mwingine atakwambia hawa Waislamu wako 10% katika 100, wengine watakwambia ni 7, ni 8. Yaani maanake kuna tadharub, kuna mgongano wa kusema kuwa watu wako katika asilimia gani. Kwa mfano ukiangalia katika baadhi ya sehemu katika Uislamu, Ethiopia, wanakuambia kuwa Waislamu wako 55 katika 100 katika wale wanaoishi katika sehemu hiyo, na wengine wanakuambia hapana, ni 35 katika 100. Unaona sasa, na wengine unakuta kuwa hawataki kabisa kutaja kuwa ni wangapi, ili isije ikaleta shida kati ya wale Mayahudi ambao ni wa Ethiopia na Wakristo na Waislamu katika sehemu hiyo. Jambo la tano, unakuta kuwa wale wanaosimamia kuhesabu idadi naam ni nchi zenyewe, ni wananchi ya nchi zao wenyewe. Naam, ama wanaweza kuwa ni mashirika ambayo sio ya Kiislamu na ambao hawawezi kusema maslahi ambayo itarudi katika Waislamu, kwa sababu hawezi kubainisha kihakika idadi ya waliokuwa Waislamu wachache katika sehemu hizo. Pamoja na hayo ni kuwa Waislamu kila leo wanazidi. Kivipi? Kwanza katika kusilimu, watu wanasilimu wengi. Pili, katika kuoa, Waislamu wanaoa wake zaidi ya mmoja. Tatu, Waislamu wanazaa watoto wengi zaidi ya vile dini zingine ambao wamejikutia kuwa wanaweza kuzaa mtoto mmoja, wawili, watatu. Naam. Na jambo la sita ni kuwa kwa sababu gani Waislamu hawajulikani sana, yaani hawezi kudhibiti idadi yao, ni kwa sababu ya kutopatikana katika mashirika ya Kiislamu ambayo yana shughuli hiyo ya kuhesabu Waislamu idadi zao, naam, na kujua kuwa na kutoa nini rasmi, takwimu na namba rasmi ya wale ambao ni Waislamu katika saizi na idadi ya Waislamu wachache wanaoishi katika nchi tofauti tofauti. Unakuta kuwa mpaka sasa wale waliowahi kutoa idadi ya Waislamu wanakuambia kuwa Waislamu ni bilioni 1 na milioni 6 na elfu Yaani tuseme 900,000, naam, ama yani bilioni 1 na milioni 619 na 314,000 ambao wanaishi katika ulimwengu wote. Kuwa Waislamu sasa ukiangalia katika wanaoishi katika ulimwengu ni asilimia 62.1. Na ukiangalia katika sehemu ya Asia na bahari ya kati, naam, unakuta kuwa wao wanaishi kule asilimia 19.9 ni Waislamu. Kisha ukiangalia katika Mashariki ya Kati, nchi za Kiarabu na Afrika ya Juu, kuanzia Tunisia, Morocco, ukiangalia tuseme Eritrea, naam, ukiangalia mpaka sehemu za Mauritania, hawa watu ni kuwa wanaoishi kule kote unakuta ni kuwa ni 15 katika 100. Na ukiangalia walio chini katika Sahara Desert, katika desert ya chini huku chini, unakuta kuwa wanaoishi katika Waislamu ni asilimia 2.7. Ila hali ukiangalia katika Europa unakuta kuwa ni asilimia 0.3, na ukiongezea na Amerika zote mbili, Amerika ya Kaskazini na Amerika ya Kusini. Pamoja na haya ambao wamesema katika idadi ya wasiokuwa Waislamu kulingana na Waislamu, yani Waislamu walio wachache katika wasiokuwa Waislamu, kihakika naam, inaonyesha kuwa kuna tamaa kubwa kuwa Waislamu watazidi katika ulimwengu na idadi yao inazidi, na huenda tutakuja kupata ya kihakika na sahihi, idadi sahihi. Jambo la tano la mwisho ambalo insha Allah tutazungumzia ni ijabiyat wujud alislami liaqaliyat almuslima kharij diyar alislam. Ni mazuri yapi Waislamu wanaopata kuwa kuna jamii ndogo ndogo ambazo zinaishi nje ya nchi za Kiislamu? Jambo la kwanza ni kuwa kuna usaidizi wa wale wasiokuwa Waislamu, wanawasaidia wale Waislamu. Jambo la kwanza katika ilmiyan, Waislamu wanapata elimu nzuri, quality, na pili faniyan, wanapata arts na usanii, yani wanapata mambo ya kisanii. Tukimaanisha sanaa ni mambo mengi ambao ni elimu wanaopata katika hizo nchi ambazo zinafaidisha Uislamu na Waislamu tofauti tofauti. Kisha wanapata usaidizi wa kimasomo na kifikra ambao wanao watu wasiokuwa Waislamu, yaani kuwa namna ya usomeshaji, namna ya kupata vitabu tofauti tofauti. Pia saa zingine zinasaidia katika wale wasiokuwa katika jamii ya Kiislamu ili kupata kuchanuka na wakawa wanasaidika. Naam. Jambo lingine kuna damu alqiyam wal akhlaqiyya fi mujtamaa al-aghlabiyya, ni kuwa wale wanasaidika kujitambua wakawa na misingi ya Kiislamu zaidi ya hawa wanaoishi katika bia ya Kiislamu lakini hawana misingi ya Kiislamu. Kwa hivyo wale watu wanajikuta kuwa wana hamu sana na dini yao, wanahamasika na dini yao, wanapata kuwa kujitambua kama Waislamu ni kuwa kuishi kule ni changamoto, ili mtu ajijue yeye ni katika dini ipi. Na jambo lingine ni kuwa watu kama wale wanasimamia adwar khairia, kazi za misaada.
ya kibinadamu za kawaida. Kwa mfano katika matibabu wakajitolea, wakawa kuna vikundi vya kutibu, kuna vikundi vya kusaidia kipesa, kuna vikundi, yani kuwa wako na tofauti na nchi ambazo ni za Kiislamu. Na nyingine ni kuwa at-ta'rif bil-Islam wa nashr ad-da'wa al-islamiyya, wanawajulisha wale wasiokuwa Waislamu Uislamu ni nini, na wanaeneza da'wa ya Kiislamu katika sehemu kama hizo. Unakuta kuwa watu wanafanya bidii kueneza dawa, hata kupeleka vitabu vidogo vidogo kwa wale wasiokuwa Waislamu, wanajulisha Uislamu ni nini na uzuri wa Uislamu, na wale wakawa wanasilimu. Na mengine naqlu tajarib wal khibrat allati tanfa'u almuslimin, saa zingine wanahamisha na kuwaletea Waislamu katika nchi yao, na kuna ujuzi waliopata katika wale wasiokuwa Waislamu ambao itawafaa Waislamu. Mfano wake ni kama kwa mfano kuna network, utandawazi ambao unaweza kuwakusanya Waislamu, na kuna miongoni mwa hayo maneno ni kuna wanajifundisha lugha za kigeni. Unakuta Muislamu huyo mara yuko Amerika anazungumza Kizungu, mwingine yuko Faransa anazungumza Kifaransa, mwingine Kijerumani, mwingine kadhaa. Ni kuwa wanafunguka kilugha za kimataifa ambayo inakuwa ni faida, wanaweza kuwa wakalimani katika khutba mbalimbali ambazo zinaweza kuenezwa katika sehemu hizo, wakawa wanafanya naam. Na yote haya yote wanaipata naam, kisha ni kuwa watu wanaenda kwa pamoja. Unakuta kuwa huyu ni mtu ambaye ni Muislamu anaishi Australia, anazungumza lugha ya huko, na hii risala, huu ujumbe wa Uislamu unawafikia wale watu ambao wanaolengwa kuwa wasilimu kwa lugha yao. Kuna huyu mwingine ametoka hapa ni Muislamu, anajua elimu ya Kiislamu, akaenda sehemu ya Ujerumani, anazungumza Kijerumani, anafikishia Wajerumani ile elimu ambayo wanaipata. Kwa hivyo ni kuwa watu wote wanaenda katika sehemu mbalimbali, lakini marejeo yao yote ni kuwa dini inafaidika na sehemu yote katika hizi sehemu. Lakini kuna baadhi ya challenges, kuna dirii ambayo inawakuta, na kuna tuseme kuna mambo ambayo Waislamu wanapata changamoto wale wanaoenda katika nchi ambazo sizo za Kiislamu. Je, ni zipi changamoto wanaopata wanakutana nayo katika sehemu? Ni kuwa kuna changamoto ya kidini, kuna wengine wanaritadi, kuna wengine wanaoa wasiokuwa Waislamu, baadaye jamii yao inakuwa sio Waislamu, unaona. Na kuna wengine ni kuwa wanazuiliwa kabisa kufanya ibada ya Kiislamu ama kuhudhuria katika swala za Kiislamu. Kuna baadhi ya sehemu wanawekewa mkazo kuwa wasifanye mambo ya Kiislamu. Na kuna wengine ambao wanachukua ada na tamaduni, wakaingia mzima mzima katika ada na tamaduni za wasiokuwa Waislamu. Unakuta kuwa mtu anakuwa na ada ambazo si za Kiislamu, zimeharamishwa katika Uislamu, lakini kule wanaona kama ni kawaida, kama vile maasia ya kunywa tembo, mtu anaona kama kawaida. Mtu kuwa na girlfriend, boyfriend ni jambo la kawaida kwa sababu ameishi katika nini. Na wengine unakuta kuwa kuna baadhi wengine waliolegevu zaidi, na kuna wengine ambao wamekuwa ngangari zaidi, wamepita mipaka mpaka wakawa hawakai katika ile misingi ya kidini. Yaani hiyo dini wameshikilia zaidi ya kawaida mpaka kama kwamba hawafuati tena dini, dini ya wafuata wao. Na kuna wengine ambao wamezembea kabisa, hata hawajui dini wala hataki kujua, wamebakia tu.
Ni kuwa ni majina ya Kiislamu. Na kisha kuna wengine ambao mishkila yao ni kutekeleza ibada. Unakuta mtu anajiita Muislamu, swala amesahau, Ijumaa hana pa kwenda, Ijumaa ni haswali, Idi labda aende masafa marefu, na saa zingine mtu pia hata Idi pia asiwahi, haswali swala za kawaida, wala Ijumaa haswali, na hata Idi pia labda yuko mji mwingine, ni mpaka labda apande ndege ama aende masaa kadhaa ndio akute Idi. Unakuta kuwa ni mtu anaishi hivi hivi, kwa hivyo anakuwa na changamoto ya kidini kubwa sana katika sehemu hizo. Naam. Na baadhi ya watu wamekuwa ni kuwa wamegeukia dini mpaka wanaanza kusimanga dini, kusema kuwa kurudi nyuma ni kwa sababu ya kushikamana na dini ya Kiislamu. Lakini kuna baadhi, walillahi alhamdu, ambao wanakuwa kuna itirafu rasmi bidini alislami wa da'mi almuslimin fi dawla almutaqaddima. Unakuta kuna nchi ambazo zimeendelea, lakini wamejulisha rasmi na wametambua rasmi kuwa kuna dini ya Kiislamu na wanatoa misaada katika raia zao ambao ni Waislamu na wakasaidia sana. Na kuna mengine ambayo ni ya kijamii, unakuta Muislamu ameoa asiyekuwa Muislamu, msichana wa Kiislamu ameolewa na mtu asiyekuwa Muislamu, watoto wakawaenda makanisani, wengine watoto ni mapagani hawajali, watoto wakakufuru. Unaona, ambapo haya mambo ya kijamii ya kifamilia unakuta katika nyumba moja, mara baba Muislamu, mara mama si Muislamu, mara mama Muislamu, baba si Muislamu, mama anaswali wala, yani mambo mengi ambayo haingii katika akili. Unaona, ukiangalia mtu anaweza kuelekeza watoto wake waswali ama wakapiga kama vile Mtume alivyosema kuwa wachapwe kwa miaka 10, waamrishe swala miaka 7, wachapwe kwa miaka 10. Ukamchapa mtoto katika sehemu ambayo sio Waislamu, mara mtoto aiwaja wachukuliwa na ndio hutamuona. Mambo ya kijamii, kifamilia, mara mtu anashtakiwa na mkewe, anapatikana na kosa, anafungwa jela kwa sababu mkewe amemshtaki, mara mwanaye amemshtaki, ama saa zingine mume ameshtaki mke, mke akaenda kufungwa. Mambo kama haya ambayo ni ya kijamii inakuwa ni ngumu sana. Naam. Na kisha kulea watoto katika sehemu hizo inakuwa ni hatari kubwa, ambapo kuna wengine wanapata misukosuko mikubwa sana, mpaka mtoto anakuambia kwa baba, mimi siwezi kuheshimu kwa sababu mimi nilizaa bahati mbaya. Kwa mfano, mtoto anakuwa na mambo ambayo ni ya kimagharibi, anaambiwa kuwa baba alimzaa bahati mbaya kwa sababu yeye alikuwa akistarehe tu, ilikuwa si eti anataka kumzaa. Kwa hivyo ndo manake mtoto anapokataliwa ama mtoto baba anaposhindwa ama mama anaposhindwa kumlea yule mtoto, inabidi achukuliwe apewe kwa watu ambao labda hata ni watu wa kuoana kwa jinsia moja, labda amepewa watu ambao wameoana wanaume kwa wanaume mashoga, ama wausago wanawake kwa wanawake, na mtoto anamalizika hivyo katika akhlaki yake na mengineyo. Naam, ama apewe watu ambao wanatumia mihadarati na mambo ambayo hayafai. Naam. Na kuna hatari za kielimu, ni kuwa baadhi ya serikali zinaleta elimu ambazo sizo, wakawaambia watoto kuwa wako huru, wakaoana waume kwa waume, kama hivi ilivyokuja mambo ya LGBTQ. Naam, kuwa anaweza kujigeuza kijinsia. Mara mtoto anakuja na kuambia baba, si tuambiwa kuwa si lazima tuseme sisi ni jinsia gani. Mtoto wa kiume anakuambia kuwa mimi niko huru nijiguze mwanamke, ama mtoto wa kike anasema mimi niko huru kujigeuza mwanamume ama kuoa mwanamke mwenzake, ama mwanaume kuoa mwanamume mwenzake. Kwa hivyo kuna hatari ya kimasomo ambayo yanaenda kinyume na kidini katika sehemu ambazo ni akalia muslima wa Kiislamu wakiwa kwa wachache. Naam, hasa masomo ya kijamii. Halafu pili, kuna changamoto ya kupata masomo ya Kiislamu. Pia unaweza kutafuta sehemu ukakosa madrasa kabisa, watoto hawana pa kwenda, hakuna mwalimu wa Kiislamu, unaona. Na kisha madrasa na walimu, naam, unakuta kuwa hali yao ni hali ya chini, na kuna hatari ya kiuchumi. Unakuta baadhi ya Waislamu wanaenda wanaandikishwa katika makanisa ndio wapate pesa za kujisaidia. Unakuta Muislamu anaenda anafanya katika sehemu za haramu, kwa mfano katika sehemu za mvinyo na pombe na sehemu ambazo zina dakhal uchumi ambao ni ya kiharamu, unaona. Na mara nyingi unakuta kuwa katika hizi sehemu kuna watu wanategemea sadaka na watu wadhamini na wenye kheri ndio wakaletea vitu, na wengine hawana kazi ambayo inaweza kuwaingizia pesa, kama vile tulivyosema, kwa sababu wengi hawana elimu na dini wala hawajui kinachoingia kama ni haramu ama ni halali. Naam. Na saa zingine wakawa wanaenda katika training ambazo zinaenda kinyume na Kiislamu, unaona, watu wakawa tuputupu, ama wanaokochi wanawake ni wanaume, wanashika mili, wanawapeleka vile wanavyotaka, wanaenda nao, ambao inasababisha baadhi ya talaka nyingi katika sehemu ambazo ni za dola zisizokuwa Kiislamu. Na kuna hatari za kisiasa, kwa mfano watu unaweza kukuta kuwa kwa sababu ni Muislamu tu akaletewa siasa, akatolewa katika vyeo ambavyo anafaa, ama akafunguliwa mashtaka ili asiweze kuwa qualify katika sehemu fulani. Na Allah anajua zaidi. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Leo hii insha Allah tutachukua taarif aqalliya muslima. Aqalliya muslima, wale wachache katika Uislamu, yaani jamii iliyo chache ambayo ni jamii ya Kiislamu iliyo chache kati ya jamii kubwa isiyokuwa ya Kiislamu. Kwanza kabisa tukizungumzia katika kamusi za kilugha ni kuwa aqalliya muslima katika lugha khilafu al-aktharia, ni kinyume na wale wengi. Haya maneno utayakuta katika Ibn Mandhur katika Lisan al-Arab ya Ibn Mandhur al-Ifriqi, na asli ya neno ya aqalliya manake ni nadra na upungufu. Na upungufu hapa wanamaanisha kuwa ni uchache katika idadi, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wadhkuru idh kuntum qalilan fakaththarakum, kumbukeni nyinyi Waislamu mlipokuwa wachache na akawafanya muwe wengi. Na wengine wakasema kuwa ni mambo vigezo kadhaa. Kwa mfano wale watu ambao wana uhusiano wa kilugha na kidini na kijinsia, ambao wanaishi na watu wengine ambao sio katika lugha zao, sio katika shaab taifa lao, wala sio katika kabila lao, ama sio katika familia yao, ambao wako mbali na watu wao. Na kifikhi, wanazuoni wa fiqhi wamekhtalifiana. Je, waliochache katika Uislamu ni watu gani? Baadhi wakasema kuwa kama vile Ibn Mandhur alivyosema katika lugha ni kuwa watakuwa ni wale watu ambao ni wachache kimipaka. Naam, mipaka ipi? Mipaka ya nchi na mipaka ya wingi wa wale walio katika ile nchi. Wakasema kuwa ima wao ni wachache, dini ya Kiislamu ni wachache, dini zingine ni wengi, madhehebu halisi ya Kiislamu tofauti na madhehebu mengine walio wengi katika wasiokuwa hapo, ama al-irq, asili ya kidamu na lugha. Tumeangalia ni dini, madhehebu, asili ya kilugha, asili ya kidamu, yani kitaifa ama kikabila, na lugha zao. Hiyo ni tofauti. Hivi vitu vinne ndio mtu anakuwa ni akalia muslima. Na baadhi wengine wakasema hapana, hatuwezi kusema kuwa hawa bora ni Waislamu waliochache, kwa hivyo watakuwa ni kuwa hawa ni wachache. La, mfano wake wakatoa mfano wa China, ni wengi, lakini Waislamu miongoni mwao pia ni wengi zaidi ya baadhi ya nchi ambazo ni 100% ni Waislamu. Kwa mfano ukienda katika India unakuta kuwa kuna mamilioni, miat malayin, mamia ya mamilioni ya Waislamu, lakini ukirudi Arabuni unakuta kuwa je, ni Waarabu wangapi walioko katika Saudia? Kwa mfano unakuta Saudia ni Waislamu 100%, lakini wao ukiwakusanya wote wa Saudi labda anaweza kuwa milioni 20, 25, 30, tofauti na milioni ya Wahindi ambao ni milioni 100 na milioni ya Wachina ambao ni milioni 100 na, lakini wale wanakuwa ni wachache kulingana wasiokuwa Waislamu katika nchi zao. Kwa hivyo wakasema kuwa hapana, hatufai kuwaita akalia muslima, bali tunaweza kusema kuwa ni Waislamu wanaoishi katika nchi ambao wanaishi na watu ambao sio Waislamu kwa wingi. Kwa hivyo sio wachache. Ukiangalia wao na Wasaudi, ukiangalia wao na Waomani, ukiangalia wao na Wakuwaiti, unakuta kuwa wao ni wengi zaidi ya wao Wakuwaiti. Kwa hivyo baadhi ya ulama wameangalia idadi ya wale Waislamu, lakini wengine katika ile kauli ya kwanza wameangalia asilimia. Pamoja kwa wao ni idadi kubwa, lakini je, katika wanaoishi nao wao wanashakili asilimia ngapi kwa asilimia ngapi? Jambo la pili ambalo tunataka kuangalia ni khasais al-aqalliya al-muslima, sifa ambazo zinapambanua wale Waislamu ambao ni wachache wanaoishi katika wasiokuwa Waislamu, tofauti yao ni ipi na kati ya Waislamu walio wengi katika nchi yao wanaoishi Waislamu kwa Waislamu. Kwanza tunakuta kuwa muhawalatul hafadh ala alhuwiya alislamia, tunapata kuwa wale walio wachache katika Uislamu wanaoishi katika daula ya kikafiri ama wanaoishi katika jamii ambao sio Waislamu, wanataka sana, wanakuwa wanataka kujitambulisha na watambulike kama Waislamu wa kawaida na kushikana na dini. Ni kuwa mshikamano na wao wana dini ni kukubwa zaidi ya mshikamano ya wale ambao wamezaliwa katika nchi za Kiislamu. Mfano wake ukiangalia katika sehemu za Burma, ukiangalia katika sehemu kama hizi zetu Kenya, Tanzania, Uganda, utakuta kuwa Waislamu wanataka sana kufuatilia dini yao na Waislamu wanapenda sana kutambulika kama Waislamu. Na jambo lingine ambayo inapata Waislamu wachache katika nchi zingine Ni jambo la pili ambalo tunaona katika khususia, katika mambo hasa ni atahmish asiyasi, ni kuwekwa kando kisiasa, ama wengine wanajivua wenyewe na wengine wanawekwa kunyanyaswa na kuwekwa kando kisiasa na wakanyanyaswa haki zao katika wasiokuwa Waislamu wanawachukulia haki zao. Unakuta kuwa wengi katika nchi nyingi zingine ambazo wengi wasiokuwa Waislamu wanazuia watu hata kuingia katika sehemu za bunge. Unakuta kuwa kwa sababu kigezo ya kidini mtu anakatazwa katika cheo fulani ama akatazwe mambo tofauti tofauti ya kisiasa. Kisha jambo la tatu, unakuta kuwa Waislamu mara nyingi wanajibagua wakaishi sehemu fulani kwa sababu ya kujihifadhi, ima kijamii. Naam, kwa sababu gani? Kwa sababu ya kujiepusha na ihtikakat, mizozo na wale watu ambao ni dini zingine. Unakuta kwa Waislamu wamejiweka kando na wakawa na fikra zao, wakawa na dini yao, na hasa katika ile nchi ambazo ni wabaguzi na wana uadui na Waislamu, unakuta kwa Waislamu hujiweka kando, wakawa ni kama kwamba wamewekwa kando kisiasa, yani mahali pa kuishi na mengineyo. Na jambo la nne ni khasais al-iqtisadiyya wal-ijtimaiya. Katika kijamii unakuta kuwa jambo ambalo wamepambanuka wakawa kando, wakawa na hususia, wako na mambo yao hasa hasa Waislamu ni katika kijamii, ni kuwa utakuta kuwa Waislamu huozana wao kwa wao, wakawa wamefungika. Utakuta katika jamii moja hawa ni wazungu, hawa ni Wahindi, hawa ni Waafrika, hawa ni Wachina wa Kiislamu, wako sehemu ambayo sio kwao. Kwa mfano kama uzunguni, utakuta kuwa huyu na huyu na huyu wakiwa wako pamoja, unakuta kuwa wamewezeshana. Huyu Mwafrika ameoa Muhindi Muislamu, huyu Muhindi ameoa Mwarabu Muislamu, huyu Mwarabu ameoa Mwafrika Muislamu. Unakuta kuwa wao huozana kwa sababu ya dini, wakawa wamefungika kijamii ya Kiislamu. Na vile vile wanafungika kiiktisadi, kiuchumi. Unakuta kuwa ni watu ambao mara nyingi hawana kazi ya hali ya juu, masomo ya hali ya juu, wakawa wanaweza kuwa na pesa nyingi, ni kuwa wanakuwa na vitu vichache, ambapo wanakuwa na zile biashara ambazo ndogo ndogo, wakapeleka maisha yao ya kawaida. Na katika khasais thakafia, katika vitu ambavyo akalia muslima waliochache katika Uislamu wanaweza kubaguliwa kithakafa, kielimu, unakuta kuwa ikifika sehemu fulani, zama fulani, ni kuwa huyu aliyefaulu ni nani? Ni jina fulani, anabaguliwa, hawezi kwenda university. Na hasa katika zama zilizopita hizo, unakuta kuwa Muislamu hawezi kuwa waziri, Muislamu hawezi kuwa kadhaa, hawezi kuchanuka Kiislamu. Unakuta kuwa watoto wengi wa Kiislamu walikuwa hawasio wasomi. Na jambo lingine ambalo tunaingilia ni jambo la tatu, naam, asbabu nasha aqalliya almuslima, visababu vya kuanzilika kwa jamii ya walio wachache katika Uislamu. Jambo la kwanza, i'tinaqul Islam. Unaona hapo utakuta kuwa ni kusilimu. Wanaweza kuwa ni wenyeji katika nchi yao, walikuwa sio Waislamu, na huku kuingia katika Uislamu, ima kuna juhudi ya ulama wa Kiislamu wameingia katika wasiokuwa Waislamu, wakalingania katika Uislamu, wakasilimu, wakaanzisha jamii ya Kiislamu. Ama jambo lingine ni kuwa mtu anaweza kuwa ametoka katika jamii isiyokuwa Waislamu, wakaja katika sehemu ya pili ni asiyaha walhijra, amehamia katika nchi za Kiislamu, akaona uzuri wa Uislamu na kaishi katika hii hijra. Sehemu ya pili ni kuwa ima mtu amekuwa ni Muislamu akahama kutoka katika nchi ya Kiislamu Akaenda nchi isiyokuwa ya Kiislamu, akaishi, akaanzisha jamii ya Kiislamu na familia ya Kiislamu, akaja na wengine wakasilimu pale kwake. Na jambo la tatu ni dhaaf daula muslima, ni kudhoofika kwa nchi ya Kiislamu ambapo Waislamu wamevamiwa, vita vimekuwa katika nchi za Kiislamu, nchi inaweka watu wanakuwa ni maskini, mafakiri, watu wakawa wanahama ili kwenda katika nchi za kimagharibi ama nchi zingine tofauti ambazo sizo za Kiislamu, na wakapata maisha mazuri, wakaishi, wakapata haki zao, wakaingia mpaka kwenye bunge, wakaingia senate, wakapata mali, wakafanya biashara, wakaona kuwa ni afadhali huku katika nchi ambazo sizo za Kiislamu, Waislamu hawako wengi, lakini tunapata haki zetu alhamdulillah, na tukawa tunaishi kawaida. Na kuna sababu za kisasa ambazo zinafanya watu wakafanya nini? Wakawa Waislamu. Jambo la kisasa ambalo linafanya mtu akawa Muislamu ni kuwa kuna juhudi za ulama ambao wanafanya da'wa katika social media. Kuna watu ambao wanafanya da'wa katika hiwar, ni mijadala na mihadhara kati ya wasiokuwa Waislamu na Waislamu, naam, mpaka watu wakawa wamesilimu na wakaingia katika Uislamu, ima kwa sababu ya siaha. Katika hii saa zingine ni kuwa watu wameenda kwenye utalii, wakatalii na wakawa ni Waislamu, wakaingia katika Uislamu. Alafu kuna sababu za kisasa ambazo kwa mfano atahjir alqasri wanuzuh, ni kuwa watu wanahamishwa kilazima. Naam, wanahamishwa kilazima na wakawa wanahama nchi zao kwa sababu ya fujo na wakapelekwa kwingine. Na sababu ya tatu alistiqtab wa da'wa litawtin wa tajnis. Naam, kuna watu ambao alistiqtab wanaitwa wakapewa green card kama vile Amerika inavyofanya, ni kuwa tunahitaji watu kadhaa ambao wanaweza kuwa katika nchi yetu wakafanya kazi na sisi na kadhaa. Watu wakapewa kadi ya kijani wakaingia wakapewa wananchi na atajnis, na wakawa katika jinsia ya kwa mfano Kimarekani, jinsia za ki-UK, jinsia za Kiaustralia. Waislamu wakaenda kwa sababu ya kufanya nini? Kupata kazi na kutafuta maisha. Naam, kama vile watu walivyoingia katika sehemu ya Germany mwaka 2009, ni kuwa ilitaka watu kama 4,102,400. Na kuna juhudi ambazo zingine ni juhudi za kidawa. Jambo lingine ni juhudi ambazo Waislamu wanafanya katika dawa. Mwisho tunataka kuangalia idadi gani akalia muslima, wale wanaoishi katika wasiokuwa Waislamu, vipi idadi yao na kihesabu, na kwa mfano katika nchi ipi na nchi zipi ambazo kuna Waislamu kiasi gani na kadhaa wanaoishi katika sehemu. Kwanza, wakati watafiti wengine wanautafiti jambo hili la Waislamu waliochache, wanakuta kuwa karibu ya thuluthi moja katika idadi ya Waislamu wote ulimwenguni, naam, wanakuwa ni Waislamu. Na wengine wanasema kwa idadi ya kihakika ya Waislamu ambao wanaishi katika moyo wa ulimwengu, yani katikati ya ulimwengu, na wengine wakawa kando kando ya ulimwengu ambao wana nini, wanafinika Uislamu, ni Waislamu wachache. Yaani kuwa Waislamu wako wengi katikati ya ulimwengu, manake katika Mashariki ya Kati, kisha huku kando kando kuna jamii tofauti tofauti ambazo ni za Kiislamu inapatikana katika magharibi, katika Alqara Arabia, katika bara la Europa wanapatikana, na katikati pia wanapatikana, na hata ukiangalia Amerika ya Kaskazini na Australia, na inajulikana kuwa ni watu ambao ni mamilioni na mamilioni ambao wanazidi 10, na idadi yao kila siku inaongezeka, na idadi yao kila siku inaongezeka katika sehemu tofauti tofauti katika ulimwengu. Jambo la kwanza hili linarudi kuwa hatuwezi kuwajua hasa, lakini ni kama kubahatisha, kwa sababu kuna sababu nyingi ya kutowadhibiti. Kwa mfano, jambo la kwanza ni kuwa kuna baadhi za nchi ambao Waislamu wachache wanaishi ndani yao na wao sio Waislamu, hawapendi sana kutoa takwimu hasa na idadi kamili ya Waislamu wanaoishi zile sehemu, ima kwa sababu ya kuogopa kisiasa, wakaona kuwa Waislamu washakuwa wengi na huenda zile serikali zao zikawa zitawaliwa na Waislamu. Ima wengine wanasema kuwa hawawezi kutoa takwimu kamili. Kwa mfano, ukiangalia watu wa Nigeria baada ya kupata uhuru mwaka 1962, walijaribu kila kikundi cha kidini ili iweze kupiga maradufu ya idadi ya wale watu ambao wako katika hiyo dini ili wawashinde nini Uislamu, ili Uislamu iwe iko chini na zile dini zingine ziko juu. Pamoja na kuwa sisi tunajua kuwa Nigeria ndio ina Waislamu wengi zaidi. Nigeria Waislamu wako wengi zaidi ya wasiokuwa Waislamu, lakini dini zingine zinataka kuonyesha kuwa Waislamu ni wachache na wao wako wengi. Jambo la pili, kuna baadhi ya Waislamu ambao wana hofu katika roho kusema kuwa yeye ni Muislamu. Utakuta hata katika wachezaji maarufu unakuta kuwa mtu anajiita Frederick kwa mfano, anajiita jina la ambalo si la Kiislamu, na wanaogopea kujitambulisha kama Waislamu. Kwa hivyo hii ni jambo la kuficha jina la Kiislamu na kitambulisho cha Kiislamu, inafanya baadhi ya watu wanahesabika kama kwamba sio Waislamu, kumbe ni Waislamu. Jambo la tatu, daula nyingi sana zinakataa kutoa takwimu ya idadi ya wanaoishi katika nchi yao kwa sababu ya wanasema kuwa sisi hatuangalii misingi ya kidini, sisi tunaangalia wananchi ni wangapi, wala hatutaki kuzungumzia mambo ya nini, mambo ya dini, kwa sababu huenda ikaleta tetesi za kidini na ubaguzi na ikaleta uadui katika makundi ya makabila ama makundi katika taifa hili. Na ukiangalia kwa mfano, Amerika imewahi kutoa jambo ambalo sadikisha jambo hili katika kanuni walioweka katika mwaka wa 1976 ambao inaharamisha kulazimisha mtu kutamka wazi kuwa yeye yuko katika dini gani. Yaani Mwamerika si lazima kuambia kuwa mimi ni Muislamu ama mimi ni mpagani ama mimi ni Mkristo ama mimi ni Myahudi. Ni kuwa si lazima na ni haramu kulazimisha mtu kukutambulisha kuwa yeye ni dini gani. Kwa hivyo ina maana kuwa mtu ana uhuru wa kusema kuwa yeye si Muislamu ama kadhaa. Naam. Lakini unakuta kuwa jambo la nne ni kuwa kuna mapingano mbalimbali na kuna upinzani mbalimbali ambao ukikuta kuwa je, takwimu ya kidini ikianza kupigwa utakuta huyu atasema kuwa Waislamu katika Kenya wako 35 katika 100. Mara mwingine atakwambia hawa Waislamu wako 10% katika 100, wengine watakwambia ni 7, ni 8. Yaani maana yake kuna tadarub, kuna mgongano wa kusema kuwa watu wako katika asilimia gani. Kwa mfano, ukiangalia katika baadhi ya sehemu katika Uislamu, Ethiopia, wanakuambia kuwa Waislamu wako 55 katika 100 katika wale wanaoishi katika sehemu hiyo, na wengine wanakuambia hapana, ni 35 katika 100. Unaona sasa, na wengine unakuta kuwa hawataki kabisa kutaja kuwa ni wangapi, ili isije ikaleta shida kati ya wale Mayahudi ambao ni wa Ethiopia na Wakristo na Waislamu katika sehemu hiyo. Jambo la tano, unakuta kuwa wale wanaosimamia kuhesabu idadi naam ni nchi zenyewe, ni wananchi ya nchi zao wenyewe. Naam, ama wanaweza kuwa ni mashirika ambayo sio ya Kiislamu na ambao hawawezi kusema maslahi ambayo itarudi katika Waislamu, kwa sababu hawezi kubainisha kihakika idadi ya waliokuwa Waislamu wachache katika sehemu hizo. Pamoja na hayo ni kuwa Waislamu kila leo wanazidi. Kivipi? Kwanza, katika kusilimu, watu wanasilimu wengi. Pili, katika kuoa, Waislamu wanaoa wake zaidi ya mmoja. Tatu, Waislamu wanazaa watoto wengi zaidi ya vile dini zingine ambao wamejikutia kuwa wanaweza kuzaa mtoto mmoja, wawili, watatu. Naam. Na jambo la sita ni kuwa kwa sababu gani Waislamu hawajulikani sana, yani hawezi kudhibiti idadi yao, ni kwa sababu ya kutopatikana katika mashirika ya Kiislamu ambayo yana shughuli hiyo ya kuhesabu Waislamu idadi zao, naam, na kujua kuwa na kutoa nini rasmi, takwimu na namba rasmi ya wale ambao ni Waislamu katika saizi na idadi ya Waislamu wachache wanaoishi katika nchi tofauti tofauti. Unakuta kuwa mpaka sasa wale waliowahi kutoa idadi ya Waislamu wanakuambia kuwa Waislamu ni bilioni 1 na milioni 6 na elfu, yani tuseme 900,000, naam, ama yani bilioni 1 na milioni 619 na 314,000 ambao wanaishi katika ulimwengu wote. Kuwa Waislamu sasa ukiangalia katika wanaoishi katika ulimwengu ni asilimia 62.1. Na ukiangalia katika sehemu ya Asia na bahari ya kati, na unakuta kuwa wao wanaishi kule asilimia 19.9 ni Waislamu. Kisha ukiangalia katika Mashariki ya Kati, nchi za Kiarabu na Afrika ya Juu, kuanzia Tunisia, Morocco, ukiangalia tuseme Eritrea, na ukiangalia mpaka sehemu za Mauritania, hawa watu ni kuwa wanaoishi kule kote unakuta ni kuwa ni 15 katika 100. Na ukiangalia walio chini katika Sahara Desert, katika desert ya chini huku chini, unakuta kuwa wanaoishi katika Waislamu ni asilimia 2.7. Ila hali ukiangalia katika Europa Unakuta kuwa ni asilimia 0.3, na ukiongezea na Amerika zote mbili, Amerika ya Kaskazini na Amerika ya Kusini. Pamoja na haya ambao wamesema katika idadi ya wasiokuwa Waislamu kulingana na Waislamu, yani Waislamu walio wachache katika wasiokuwa Waislamu, kihakika naam, inaonyesha kuwa kuna tamaa kubwa kuwa Waislamu watazidi katika ulimwengu na idadi yao inazidi, na huenda tutakuja kupata ya kihakika na sahihi, idadi sahihi. Jambo la tano la mwisho ambalo insha Allah tutazungumzia ni ijabiyat wujud alislami liaqaliyat almuslima kharij diyar alislam. Ni mazuri yapi Waislamu wanaopata kuwa kuna jamii ndogo ndogo ambazo zinaishi nje ya nchi za Kiislamu? Jambo la kwanza ni kuwa kuna usaidizi wa wale wasiokuwa Waislamu, wanawasaidia wale Waislamu. Jambo la kwanza katika ilmiyan, Waislamu wanapata elimu nzuri quality, na pili faniyan, wanapata arts na usanii, yani wanapata mambo ya kisanii. Tukimaanisha sanaa ni mambo mengi ambao ni elimu wanaopata katika hizo nchi ambazo zinafaidisha Uislamu na Waislamu tofauti tofauti. Kisha wanapata usaidizi wa kimasomo na kifikra ambao wanao watu wasiokuwa Waislamu, yaani kuwa namna ya usomeshaji, namna ya kupata vitabu tofauti tofauti. Pia saa zingine zinasaidia katika wale wasiokuwa katika jamii ya Kiislamu ili kupata kuchanuka na wakawa wanasaidika. Naam. Jambo lingine kuna damu alqiyam wal akhlaqiyya fi mujtamaa al-aghlabiyya, ni kuwa wale wanasaidika kujitambua wakawa na misingi ya Kiislamu zaidi ya hawa wanaoishi katika bia ya Kiislamu lakini hawana misingi ya Kiislamu. Kwa hivyo wale watu wanajikuta kuwa wana hamu sana na dini yao, wanahamasika na dini yao, wanapata kuwa kujitambua kama Waislamu ni kuwa kuishi kule ni changamoto, ili mtu ajijue yeye ni katika dini ipi. Na jambo lingine ni kuwa watu kama wale wanasimamia adwar khairia, kazi za misaada ya kibinadamu za kawaida. Kwa mfano katika matibabu wakajitolea, wakawa kuna vikundi vya kutibu, kuna vikundi vya kusaidia kipesa, kuna vikundi, yani kuwa wako na tofauti na nchi ambazo ni za Kiislamu. Na nyingine ni kuwa at-ta'rif bil-Islam wa nashr ad-da'wa al-islamiyya, wanawajulisha wale wasiokuwa Waislamu Uislamu ni nini, na wanaeneza dawa ya Kiislamu katika sehemu kama hizo. Unakuta kuwa watu wanafanya bidii kueneza dawa, hata kupeleka vitabu vidogo vidogo kwa wale wasiokuwa Waislamu, wanajulisha Uislamu ni nini na uzuri wa Uislamu, na wale wakawa wanasilimu. Na mengine naqlu tajarib wal khibrat allati tanfa'u almuslimin, saa zingine wanahamisha na kuwaletea Waislamu katika nchi yao, na kuna ujuzi waliopata katika wale wasiokuwa Waislamu ambao itawafaa Waislamu. Mfano wake ni kama kwa mfano kuna network, utandawazi ambao unaweza kuwakusanya Waislamu, na kuna miongoni mwa hayo maneno ni kuna wanajifundisha lugha za kigeni. Unakuta Muislamu huyo mara yuko Amerika anazungumza Kizungu, mwingine yuko Ufaransa anazungumza Kifaransa, mwingine Kijerumani, mwingine kadhaa. Ni kuwa wanafunguka kilugha za kimataifa ambayo inakuwa ni faida, wanaweza kuwa wakalimani katika khutba mbalimbali ambazo zinaweza kuenezwa katika sehemu hizo, wakawa wanafanya. Naam, na yote haya yote wanaipata. Naam, kisha ni kuwa watu wanaenda kwa pamoja. Unakuta kuwa huyu ni mtu ambaye ni Muislamu anaishi Australia, anazungumza lugha ya huko, na hii risala, huu ujumbe wa Uislamu unawafikia wale watu ambao wanaolengwa kuwa wasilimu kwa lugha yao. Kuna huyu mwingine ametoka hapa ni Muislamu, anajua elimu ya Kiislamu, akaenda sehemu ya Ujerumani, anazungumza Kijerumani, anafikishia Wajerumani ile elimu ambayo wanaipata. Kwa hivyo ni kuwa watu wote wanaenda katika sehemu mbalimbali, lakini marejeo yao yote ni kuwa dini inafaidika na sehemu yote katika hizi sehemu. Lakini kuna baadhi ya challenges, kuna dirii ambayo inawakuta na kuna tuseme kuna mambo ambayo Waislamu wanapata changamoto wale wanaoenda katika nchi ambazo sizo za Kiislamu. Je, ni zipi changamoto wanaopata wanakutana nayo katika sehemu? Ni kuwa kuna changamoto ya kidini, kuna wengine wanaritadi, kuna wengine wanaoa wasiokuwa Waislamu, baadaye jamii yao inakuwa sio Waislamu, unaona. Na kuna wengine ni kuwa wanazuiliwa kabisa kufanya ibada ya Kiislamu ama kuhudhuria katika swala za Kiislamu. Kuna baadhi ya sehemu wanawekewa mkazo kuwa wasifanye mambo ya Kiislamu. Na kuna wengine ambao wanachukua ada na tamaduni, wakaingia mzima mzima katika ada na tamaduni za wasiokuwa Waislamu. Unakuta kuwa mtu anakuwa na ada ambazo si za Kiislamu, zimeharamishwa katika Uislamu, lakini kule wanaona kama ni kawaida, kama vile maasia ya kunywa tembo, mtu anaona kama kawaida. Mtu kuwa na girlfriend, boyfriend ni jambo la kawaida kwa sababu ameishi katika nini. Na wengine unakuta kuwa kuna baadhi wengine waliolegevu zaidi, na kuna wengine ambao wamekuwa ngangari zaidi, wamepita mipaka mpaka wakawa hawakai katika ile misingi ya kidini. Yaani hiyo dini wameshikilia zaidi ya kawaida mpaka kama kwamba hawafuati tena dini, dini yawafuata wao. Na kuna wengine ambao wamezembea kabisa, hata hawajui dini wala hataki kujua, wamebakia tu ni kuwa ni majina ya Kiislamu. Na kisha kuna wengine ambao mishkila yao ni kutekeleza ibada. Unakuta mtu anajiita Muislamu, swala amesahau, Ijumaa hana pa kwenda, Ijumaa ni haswali, Idi labda aende masafa marefu, na saa zingine mtu pia hata Idi pia asiwahi, haswali swala za kawaida, wala Ijumaa haswali, na hata Idi pia labda yuko mji mwingine, ni mpaka labda apande ndege ama aende masaa kadhaa ndio akute Idi. Unakuta kuwa ni mtu anaishi hivi hivi, kwa hivyo anakuwa na changamoto ya kidini kubwa sana katika sehemu hizo. Naam. Na baadhi ya watu wamekuwa ni kuwa wamegeukia dini mpaka wanaanza kusimanga dini, kusema kuwa kurudi nyuma ni kwa sababu ya kushikamana na dini ya Kiislamu. Lakini kuna baadhi walillahi alhamdu ambao wanakuwa kuna itirafu rasmi bidini alislami wa da'mi almuslimin fi dawla almutaqaddima. Unakuta kuna nchi ambazo zimeendelea, lakini wamejulisha rasmi na wametambua rasmi kuwa kuna dini ya Kiislamu na wanatoa misaada katika raia zao ambao ni Waislamu na wakasaidia sana. Na kuna mengine ambayo ni ya kijamii, unakuta Muislamu ameoa asiyekuwa Muislamu, msichana wa Kiislamu ameolewa na mtu asiyekuwa Muislamu, watoto wakawaenda makanisani, wengine watoto ni mapagani, hawajali Watoto wakakufuru. Unaona, ambapo haya mambo ya kijamii ya kifamilia unakuta katika nyumba moja, mara baba Muislamu, mara mama si Muislamu, mara mama Muislamu, baba si Muislamu, mama anaswali wala, yani mambo mengi ambayo haingii katika akili. Unaona, ukiangalia mtu anaweza kuelekeza watoto wake waswali ama wakapiga kama vile Mtume alivyosema kuwa wachapwe kwa miaka 10, waamrishe swala miaka 7, wachapwe kwa miaka 10. Ukamchapa mtoto katika sehemu ambayo sio Waislamu, mara mtoto ayuaja wachukuliwa na ndio hutamuona. Mambo ya kijamii, kifamilia, mara mtu anashtakiwa na mkewe, anapatikana na kosa, anafungwa jela kwa sababu mkewe amemshtaki, mara mwanaye amemshtaki, ama saa zingine mume ameshtaki mke, mke akaenda kufungwa. Mambo kama haya ambayo ni ya kijamii inakuwa ni ngumu sana. Naam. Na kisha kulea watoto katika sehemu hizo inakuwa ni hatari kubwa, ambapo kuna wengine wanapata misukosuko mikubwa sana, mpaka mtoto anakuambia kwa baba, mimi siwezi kuheshimu kwa sababu mimi nilizaa bahati mbaya. Kwa mfano, mtoto anakuwa na mambo ambayo ni ya kimagharibi, anaambiwa kuwa baba alimzaa bahati mbaya kwa sababu yeye alikuwa akistarehe tu, ilikuwa si eti anataka kumzaa. Kwa hivyo ndo manake mtoto anapokataliwa ama mtoto baba anaposhindwa ama mama anaposhindwa kumlea yule mtoto, inabidi achukuliwe apewe kwa watu ambao labda hata ni watu wa kuoana kwa jinsia moja, labda amepewa watu ambao wameoana wanaume kwa wanaume mashoga, ama wausago wanawake kwa wanawake, na mtoto anamalizika hivyo katika akhlaki yake na mengineyo. Na ama apewe watu ambao wanatumia mihadarati na mambo ambayo hayafai. Naam. Na kuna hatari za kielimu, ni kuwa baadhi ya serikali zinaleta elimu ambazo sizo, wakawaambia watoto kuwa wako huru, wakaoana waume kwa waume, kama hivi ilivyokuja mambo ya LGBTQ. Naam, kuwa anaweza kujigeuza kijinsia. Mara mtoto anakuja na kuambia baba, si tuambiwa kuwa si lazima tuseme sisi ni jinsia gani. Mtoto wa kiume anakuambia kuwa mimi niko huru nijiguze mwanamke, ama mtoto wa kike anasema mimi niko huru kujigeuza mwanamume ama kuoa mwanamke mwenzake, ama mwanaume kuoa mwanamume mwenzake. Kwa hivyo kuna hatari ya kimasomo ambayo yanaenda kinyume na kidini katika sehemu ambazo ni akalia muslima wa Kiislamu wakiwa kwa chache. Naam, hasa masomo ya kijamii. Halafu pili, kuna changamoto ya kupata masomo ya Kiislamu. Pia unaweza kutafuta sehemu ukakosa madrasa kabisa, watoto hawana pa kwenda, hakuna mwalimu wa Kiislamu, unaona. Na kisha madrasa na walimu, naam, unakuta kuwa hali yao ni hali ya chini, na kuna hatari ya kiuchumi. Unakuta baadhi ya Waislamu wanaenda wanaandikishwa katika makanisa ndio wapate pesa za kujisaidia. Unakuta Muislamu anaenda anafanya katika sehemu za haramu, kwa mfano katika sehemu za mvinyo na pombe, na sehemu ambazo zina dakhal uchumi ambao ni ya kiharamu, unaona. Na mara nyingi unakuta kuwa katika hizi sehemu kuna watu wanategemea sadaka na watu wadhamini na wenye kheri ndio wakaletea vitu, na wengine hawana kazi ambayo inaweza kuwaingizia pesa, kama vile tulivyosema Kwa sababu wengi hawana elimu na dini wala hawajui kinachoingia kama ni haramu ama ni halali. Naam. Na saa zingine wakawa wanaenda katika training ambazo zinaenda kinyume na Kiislamu. Unaona, watu wakawa tuputupu, ama wanaokochi wanawake ni wanaume, wanashika mili, wanawapeleka vile wanavyotaka, wanaenda nao, ambao inasababisha baadhi ya talaka nyingi katika sehemu ambazo ni za dola zisizokuwa Kiislamu. Na kuna hatari za kisiasa. Kwa mfano watu unaweza kukuta kuwa kwa sababu ni Muislamu tu akaletewa siasa, akatolewa katika vyeo ambavyo anafaa, ama akafunguliwa mashtaka ili asiweze kuwa qualify katika sehemu fulani. Na Allah anajua zaidi. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قم وابتهل ويمم إلى الله، قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان، فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.